Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Hey, aizo. Osinkolio sidai kiimu linkomoni enkolong enchipai ena. Oloitore enkop osai ninye oishorua metaleng'a entang'o ena olong. Matukusa emarara nkigueni mainoyaki gilaki teng'ida. Osirua sidai obore erropili neshipa ormarei neshipa lelatia nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Osirua sidai obore erropili neshipa ormarei neshipa lelatia nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Enkolong osirua ematishipa enkolong osirua enkolong emasho enkolong naitutum olosho peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi.
Naomba kila mtumishi ataenda na grupu la watu baadhi, mtumishi mwingine, ili tuingie vyumba hivyo. Hata kama hatutaingia vyote, tutaingia baadhi kwa niaba ya nyumba kwa ujumla. Tutafanya maombi na baada ya hapo tutarudi sasa hapa ili kuomba kwa ajili ya wanafamilia na kutoa baraka katika biashara hii. Basi wimbo wa 51, beti moja tu.
Yesu ndiye kiongozi wangu,
Ye kiongozi wangu, kumfuata yeye
kumfuata yeye ni furaha. Ajuaye kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni.
ajuae kuongoza vema, anilinda nisio. Naomba msogee kwa hapa. Analeta raha moyoni. Mpaka hapo basi, kwa neno la Mungu na kwa maombi na kwa nyimbo, natangaza kuwa nyumba hii imefunguliwa kwa Utatu Mtakatifu, katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanafamilia, namba mwenye nyumba na familia, namba tutatangulia, tunaingia. Wanafamilia, namba msimame tu kwa hapo kwanza.
Asante.
Familia ya Malaki kwa ujumla, namba msimame hapa mbele yetu. Sasa kwa sababu eneo aliruhusu kupiga magoti, wanafamilia wote.
Babu.
Bwana Yesu asifiwe. Namba utulivu, namba wanafamilia tutulie. Watumishi wa Mungu, namba mtulie. Watumishi wa Mungu, sasa tukafanye maombi kwa ajili ya Malaki pamoja na familia yake na kuitakia baraka za Mungu. Na baada ya hapo tutaendelea kwenye maombi kwa hivyo vyumba, na baada ya hapo tutarejea eneo lile ili tuweze kuendelea na sehemu inayofuata. Basi watumishi wa Mungu, naomba msogee kwa hapa mbele tufanye maombi kwa ajili ya familia hii ya Malaki ili Mungu akafanyike baraka kwao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, tunakuja mbele zako sahi na majira haya. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kuanzia tulivyoanza tafrija hii ya ufunguzi wa nyumba ya biashara. Lakini tazama watoto wako na familia ya Malaki wamesimama mbele yetu. E Mungu mwaminifu, baraka hizi ambazo umeziachilia juu ya maisha yao, basi endelea kuziachilia baraka hizo. Ninaomba uwape amani na furaha katika maisha yao. Ninaomba ukaachilie kibali kwa kila wanalolifanya, e Mungu, na kila jambo atakalolifanya pamoja na familia yake, e Mungu, wakakutane na mafanikio, wakakutane na baraka zako, wakakutane na amani yako, e Mungu. Asante Mungu mwaminifu, maana wamekusanyika mahali hapa, wameona ya kwamba wanaanza haya yote katika jina lako. Basi ninaomba uwepo wako Mungu kaendelee kuwa juu yao, na kusudi la ufunguzi wa nyumba hii na ujenzi wa nyumba hii, e Mungu wa rehema, Ni kusudi kwamba endelee kupokea baraka na mema mengi kutoka kwako. Basi kupitia nyumba hii ya biashara, e Mungu wa rehema, ninaomba ukapate kumuinua, ukapate kumwezesha, ukapate kumpa kibali, hekima na maarifa katika kuendeleza biashara hii na katika kuifanya kazi na katika kuilea na kuitunza familia yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaenda kuachilia kibali na baraka zako. Tunaenda kuondoa kila aina roho kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya ufilisi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya kukata tamaa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya chuma ulete kwenye biashara, tunaenda kinyume nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia kibali, achilia mafanikio, baraka na amani na furaha katika maisha yake. Tazama sasa tunaelekea kuingia katika vyumba kufanya maombi ili kila atakayeenda kuingia katika nyumba hii akutane na nguvu zako, akutane na amani yako, akutane na furaha, akutane na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Basi ninaomba tu la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda. Ninakushukuru kwa ajili ya baraka hii ambayo umeachilia kwa mtoto wako Malaki. Tazama tumekanyaga katika ardhi hii na katika chumba hiki. Uwepo wa watumishi wako na maombi katika chumba hiki ni kwamba tunakualika wewe na uwepo wako e Mungu. Umesema katika neno lako ya kwamba wakanyagapo watumishi wangu ni baraka na si laana. Naamini kukanyaga kwetu katika ardhi hii na katika chumba hiki utaenda kuachilia baraka zako. Na kila atakayeingia katika chumba hiki akutane na faraja yako, akutane na amani yako, akutane na uso wako na ulinzi wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biashara hii ikawe ni biashara ya furaha hata kwa hao wanaowazunguka mahali hapa. Na biashara hii, e Mungu wa rehema, ikalete amani na furaha katikati ya jamii, e Mungu wa rehema. Asante kwa sababu utaachilia ulinzi wako na baraka zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa kila roho zozote kinyume na Roho Mtakatifu katika nyumba hii na katika chumba hii. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaalika uwepo wako na uwepo wa Roho wako Mtakatifu, ili Mungu atakapoenda kutumia chumba hiki, e Mungu wa rehema, basi wakakutana na furaha, na kila atakayeingia akitoka, e Mungu wa rehema, avutwe tena kurudi wakati mwingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kusudi ni kwamba watoto wako wapate baraka, basi ukapate kuachilia baraka hizo katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru na kuamini, amen. Huyu dodola mafanikio na biashara ni dodola ra anafilisika. Toningo? Kwa hiyo muendelee kumuombea ili aendelee kupata na mawazo mengine ya kufanya biashara nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa ajili ya familia ya kaka yetu Malaki. Lakini pia Malaki, usiache kumtanguliza Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Katika hatua hii ni kwamba Mungu alikuwa pamoja na wewe. Kuna wengi walianza miaka na miaka, lakini leo hii wameishia kwenye msingi, wameishiwa na fedha. Lakini kuna wengine walipata mafanikio, wakaenda kufanya na kuchezea michezo mingine, leo hii wanaishi katika roho ya umaskini. Lakini wewe Mungu amekupa akili na hekima na mawazo, ukawaza ni namna gani ya kuendelea kuiongeza hii baraka ambayo Mungu amenipa. Na ukapiga hatua sasa, ukaijenga nyumba hii kwa ajili ya wageni. Mungu aendelee kuachilia kibali kwako na hata juu ya familia yako. Mungu akaendelee kuachilia kibali na amani katikati yenu. Na kila unalolifanya, neno la Mungu linasema Mungu ataachilia kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wakati huu nitaomba sasa nikaachilie baraka za Mungu juu ya familia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa sababu hamna vya kupigia magoti, mnaweza mkasimama hivyo. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani yake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi jamani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi nafasi hii sasa naomba nirejeshe kwa MC. Karibuni. Asante. Lakini pia tupo na mwinjilisti kutoka usharika wa Purana. Ninaomba pia asimame atupungie. Karibu. Lakini tunaye pia katika tafrija hii mratibu mipango, fedha na utawala usharika wa Songa Mbele. Naomba usimame. Asante. Mungu akubariki. Mbona mmenuna hata mshangilii?
Naona kwamba hamjafurahi kuwepo hapa, tunaondoka taratibu na kurudi usharikani. Basi hapa pia tupo na mzee wa kanisa kutoka mtaa wa Oloshonyoke. Karibu pia. Sasa aliyesimama hapa, jina ninaitwa Mchungaji Sion Mole, mchungaji kiongozi usharika wa Songa Mbele, lakini pia usharika wa Purana ni usharika wa nyumbani. Kwa hiyo niko hapa, niko na baba zangu, kaka zangu, dada zangu, mama zangu, mabibi, mababu, wadogo zangu. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kukutana nao, lakini kuja kufurahi pamoja. Lakini pia ninaomba sasa nirejeshe kwa upande wa MC. Mimi nimeshamaliza kwa upande wa kanisa. Asante.
Asante, asante Mchungaji Sion, makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana kwa utambulisho mzuri upande wa kanisa. Lakini pia niwashukuru watumishi wote wa Mungu mliofanikiwa kufika katika uzinduzi huu wa Saruni Lodge. Bado kuna viti upande huu, kwa hiyo wageni waliko mnaoingia, nimemwona Teo pia, kwa hiyo karibu. Asante. Asante, Mungu awabariki sana. Tunaendelea na utambulisho mfupi. Karibu, karibu, karibu uko mbele. Karibu. Asante. Baba yake mzazi Ashe. Mama mzazi. Mama mzazi. Huyo ndo mama yake mzazi Malaki. Asante. Wake zake. Asante. Kabla wake zake mama mdogo. Haya, bibi mzaa mama engogo ndaosiye. Ashe. Asante. Basi niwalete sasa waheshimiwa wengine wake zake. Maana sasa huko anatimizwa, nendeni mkaijaze nchi. Kwa hiyo na tunapendana, hakuna shida. Karibu. Makofi kwa ajili yao. Jamani, si wamependeza? Inaonekana huko hamna shida, watu wanapendana, kila mtu ana amani. Ameniomba Malaki, ameniomba wasimame tena. Enda ore mtokia auriho, enda hito tata ora kitokana tanga ikinyi. Makofi kwa ajili ya familia hii ya Ndoros. Mungu awabariki sana. Endo monogele lamo erelele ndwa na nyebe sakuna. Asante. Baada ya hapo basi niseme Mungu awabariki. Tumehitimisha utambulisho.
Wastaafu, wazee wetu mashuhuri, wenye viti wa vijiji jirani, lakini pia mkurugenzi wa mamlaka, viongozi mbalimbali mliohudhuria, shikamoni kwa wale wakubwa, kwa wale wadogo zangu marahaba. Ngoja nichukue nafasi ya kumpongeza kaka yangu na rafiki yangu Laizer kwanza kwa kuinua jina la Wamasai. Lakini la pili nimpongeze kwa kutengeneza, lakini kwa kupandisha hasi mji na mamlaka ya mji wa Mererani kuwa mji mkubwa, lakini mji unaopokea wageni kutoka sehemu mbalimbali. Lakini la tatu, chukue nafasi ya kujitambulisha kwa sababu ya muda, nimepewa sekunde 60. Kwa majina naitwa Samson Eliaba Sakei Makeseni, ni mwenyekiti wa kijiji cha Losoito, lakini kwa jina maarufu Emishea. Karibuni sana.
Mchungaji kiongozi wa usharika Songa Mbele, dada yangu Sion Mole, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo, lakini mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro, watumishi wa Mungu wa Injilisti kutoka usharika huu wa Songa Mbele na usharika wa Naisinyai, mkurugenzi wa loji hii ya Saruni pamoja na familia yako yote, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nimeona katibu mwenezi wa kata ya Ndiamtu pamoja na viongozi wengine wa chama mliopo, mwenyekiti, wenyeviti wa vijiji vya Naisinyai na Losoito, wenyeviti wastaafu, wenyeviti wa vitongoji, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mchungaji kiongozi, leo sio siku ya maneno. Kwa ninavyofahamu mimi, tafsiri halisi ya sherehe ni kula, kunywa na kucheza, si ndio? Na mambo mengine, hotuba ilikuwa ni ya pale nje ya mchungaji na amemaliza kwa maneno mazuri, si ndio? Sasa mimi kabla sijasema yale mawili ninatamani kusema, mwenyekiti, tumemisi sana sauti yako. Umekuwa kiongozi mkuu wa chama chetu kwa miaka 5, umetuongoza vyema, umetuasa, hotuba zako tumezimisi. Natamani nisikie sauti yako kwa dakika 2 kabla sijasema. Karibu mwenyekiti.
Mheshimiwa Mchungaji, katibu wangu wa uenezi na siasa wilaya ya Simanjiro, wainjilisti wote walioko hapa, teo wa mji mdogo wa Mirerani, wenye viti wa vitongoji, mkurugenzi wa jengo hili ambalo tupo ndani yake, viongozi wa chama na serikali, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mwenyezi Mungu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa na kumpa kibali mdogo wetu huyu ambaye amefanya jambo hili ambalo limetukutanisha hapa. Lakini pia nimshukuru mchungaji kiongozi, niseme wa Mirerani, mwanamama makini, kwa yeye kukubali mwaliko huu wa kuja hapa kushiriki na sisi na kutuongozea ibada ya ufunguzi wa jengo hili. Ndugu zangu, mimi niseme tu jambo moja kubwa na la muhimu. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza na watu. Unakuta watu wengine wanasema Mirerani inakufa. Sasa mimi huwa kila siku nakataa. Nawaambia Mirerani haiwezi kufa. Mimi naamini kwa wale wanaoifahamu Mirerani tangu miaka ya 70, kama kuna mtu ameondoka hapa mwaka wa 80 alafu akakaa huko alikokuwa akaja leo, atakuwa ni shuhuda wa kunipongeza mimi kwa kukataa kwamba Mirerani haiwezi kufa. Na Mirerani haiwezi kufa kwa sababu hapa leo si tumefungua jengo hili. Hili jengo litapokea wageni na wageni wataanza kuingia leo. Sasa kama Mirerani inakufa, wageni wanakujaje? Kwa hiyo mimi naomba viongozi wetu wa dini zote waiombee pia Mirerani, lakini pia tuwape majibu sahihi hao wanaosema kwamba Mirerani itakufa. Shida yetu sisi binadamu tunaogopa sana mabadiliko. Tunataka tuwe katika hali ile ile tuliyoizoea. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba sisi pia tunabadilika. Miaka 20 iliyopita hata mimi sikuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo nimebadilika. Sasa ukiogopa mabadiliko, maana yake unaogopa maendeleo. Mabadiliko yanakuja na maendeleo. Changamoto kwenye mabadiliko lazima ziwepo. Kwa mimi nimshukuru sana mdogo wangu Laizer kwa kufanya hichi alichokifanya.
Kwa sababu yeye amepingana na wale watu wanaosema Mererani inakufa. Mwisho kabisa nimshukuru katibu wangu wa uenezi na siasa wa wilaya ambaye kimsingi nafasi hii ilikuwa ya kwake, lakini akasema anipe. Unajua mimi ni mwanasiasa na siku zote mwanasiasa kazi yake kubwa anapenda sana ashike maiki alafu kuwe na kaumati ka watu kanamwangalia angalia hivi, anapata faraja na anajua maisha yanaendelea. Kwa hiyo leo na mimi nimeongeza ongeza masaa ya kuendelea kuishi. Asante sana mwenezi, nawashukuruni, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi nichukue nafasi hii sasa kusema kwa kifupi sana ili tuende kwenye lengo mahususi la sherehe la kula, kunywa na kucheza. Alafu pia leo kutakuwa na ugeni mkubwa. Kwa hiyo ni vizuri pia tukapisha eneo hili. Hii nyumba ni kwa ajili ya wageni. Sasa leo kama kuna ugeni Mererani, ni vizuri tule, tunywe, tucheze, alafu tuachie wageni nafasi yao, si ndio? Kwa wale wasionifahamu, ninaitwa Moses Mtero Makeseni, ndiye katibu wa siasa na uenezi na mafunzo wilaya ya Simanjiro. Nichukue nafasi ya kwanza kumshukuru sana Mungu kwa zawadi ya siku ya leo kwetu sisi sote tuliopo, lakini pia kwa kutupa nafasi na kibali cha kuwepo mahali hapa na kushuhudia tendo hili la baraka. La pili ni kushukuru sana mchungaji pamoja na injilisti na watumishi wote kwa kukubali kushiriki na kujumuika nasi katika tendo hili la baraka. Wakati mwingine unaweza kukosa nafasi hii, lakini naamini ni Mungu ndiye aliyewajalia kufika hapa na kukubali mwaliko huu. Nawashukuru pia watu wote ambao mmefika mahali hapa na kujumuika nasi katika shughuli hii. Tatu, nimshukuru sana rafiki yangu na Saruni, ndugu Ndoros Saruni Liza, kwa kunipa nafasi hii na kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Ninajua wapo watu wengi maarufu, wapo watu wazito, lakini yeye ameona mimi ninatosha kwa nafasi hii. Namshukuru sana. Lakini nyingine nimshukuru na kumpongeza kwa kufanya kazi hii. Uwekezaji huu sio mdogo. Ni wengi wanatamani kufanya lakini hawajafanikiwa. Uwekezaji huu ni wa thamani sana. Nimpongeze sana kwa kupata wazo hili na kuamua kufanya kazi hii njema na ya baraka. Lakini pia kwa kutambua kwamba uwezo huu aliupata kwa Mungu, na yeye akaamua leo hii wakati anaenda kufungua nyumba hii amshirikishe Mungu. Hili ndio jambo ambalo watu wengi huwa wanalisahau sana. Mtu akishafanikiwa kujenga au kufanya uwekezaji wa aina yoyote, sasa ndio ninapokuja lile neno alilosema mkurugenzi hapa kwamba watu wanaona kwamba ni kwa nguvu zake, ni kwa uwezo wake. Sasa anasahau kwamba hii kazi ni ya Mungu. Sasa hongera sana kwa kukumbuka kwamba uwekezaji huu umesaidiwa na Mungu na Mungu ndiye aliyekuwezesha na leo ukatamani kuanza na Mungu. Hongera sana. Ndugu zangu, hizi ndio kazi za kufanya katika karne ya sasa. Hatusemi kwamba sisi wafugaji tuachane na ufugaji. Hapana. Ile kazi ya ufugaji tuendelee nayo, lakini sasa inabidi tupige hatua nyingine ya kuweka uwekezaji wa namna hii za kibiashara. Kwa sasa hivi maeneo ya malisho yamepungua sehemu nyingi sana. Tunatakiwa tufuge mifugo kiasi ambayo inaweza kuhimili hali tulionayo, lakini sasa tuongeze kitu cha ziada kama alichokifanya mwenzetu. Ukiwa na mifugo kidogo alafu kuwa na uwekezaji kama huu, maana yake ni kwamba ile mifugo yako sasa itaendelea kukua, kwa sababu kile kipato kidogo utakachokipata hapa kitakusaidia katika kutunza familia pamoja na kupeleka watoto shule. Ndugu zangu, kwa karne ya sasa shughuli kubwa tunatakiwa kuifanya ni kupeleka watoto shule. Huo ndio urithi mkubwa ambao tunatakiwa kuwekeza kwa watoto wetu. Kumwachia mtoto mifugo hata kama ni mingi au kitu kingine chochote sio urithi wa maana. Lakini urithi wa maana ni elimu ambayo inakaa wapi?
Kwa sababu ule urithi wa mali unaweza ukapotea, lakini ule urithi uliopo kichwani hautaka ufanyeje? Upotee. Huu ndio urithi wa kudumu ambao tunapaswa kuwarithisha watoto wetu. Niwapongeze sana ndugu zangu wafugaji. Kwa sasa wengi wetu tumewekeza kwenye elimu. Sasa niwatie moyo kwamba hicho mnachokifanya sio hasara, bali ni faida. Tuendelee kuwapeleka watoto wetu shule, tena shule nzuri, lakini watoto tusiwabague. Watoto wa kike, watoto wa kiume, wote wafanyeje? Waende shule. Tuepuke kuwaoza watoto wetu wa kike wakiwa wadogo. Tuwapeleke watoto shule hadi pale watakapohitimu, na watakuja kutusaidia sisi na jamii yetu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi sasa. Naamini watu wameshachukua fomu na sasa michakato inaendelea. Najua hapa wapo watiania wananiangalia kwa huruma, lakini tuendelee kuamini kwamba kiongozi anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini viongozi wangu wa dini, kipindi hiki cha uchaguzi katika nchi yetu ni kipindi kigumu ambacho na sisi pia nyinyi watumishi wa Mungu mnahusika kwa sehemu kubwa. Tunaomba sana muombee nchi yetu ili tuweze kuwapata viongozi wanaotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale mliotia nia, tuendelee kusubiri mchakato uendelee. Naamini sasa hivi uko katika ngazi ya mkoa kwa madiwani ambapo litaishia hapo, lakini bado ngazi ya wabunge itaenda mpaka taifani na baadaye mtapata mrejesho. Wale watakaorudishwa na wale ambao mtakuwa mjabahatika kuteuliwa, ndugu zangu, tuendelee kuungana na wale watakaoteuliwa kama Chama cha Mapinduzi, kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba mchakato mzima unaisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiamini kwamba ni wewe tu. Kama mmechukua fomu watu 20 au 16 kama ilivyokuwa katika wilaya yetu kwa ngazi ya ubunge, na wakati anatakiwa mtu mmoja, wewe kinachotakiwa tu uamini kwamba wale wote uliochukua nao fomu mko mna sifa zinazolingana na wote mnastahili. Ukiamini hivyo, hata kama jina lako litakuwa halijateuliwa au hata kama kura zako zitakuwa hazijajaa, basi wala haitakuumiza. Wewe amini kwamba sisi sote tuliochukua tuko sawa na wote tuna sifa na wote tuna haki ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama ambavyo nilitangulia kusema, leo ni siku ya kula, kunywa na kufurahi kwa ajili ya tendo hili la baraka. Sasa naomba niishie hapo, nisiwe na maneno mengi. Niishie tena kwa kumpongeza sana rafiki yangu, endelee kukutia moyo kwamba kazi hii sio ya bure, na kama ambavyo mchungaji alikuasa katika neno la Mungu kwamba sasa kinachotakiwa hapa ni kuweka mazingira mazuri, mazingira mazuri ya wahudumu, mazingira mazuri ambayo yanamshirikisha Mungu katika kila hatua. Baada ya kusema hayo machache, niwatakie kila laheri, na mimi nashukuru kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana. Karibuni wote tufurahi kula na kunywa. Mungu awabariki sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asante MC kwa nafasi hii. Basi kwa nafasi hii jamani, mchungaji kiongozi wa usharika wa Purana ambaye ni mchungaji Enoch Paulo, lakini pia ni mume wangu, alinipa taarifa hii siku ya Alhamisi kwamba kutakuwa na tafrija hii. Kwa hiyo akaniachia nisimame kwa niaba yake, lakini kabla sijasahau nitoe pongezi nyingi ambazo pia amenipa ili kumfikishia mpendwa wetu Saruni. Mchungaji wako kiongozi anakupongeza sana, lakini pia yuko pamoja nanyi, anawaombea. Anatamani kwamba angefika siku ya leo, lakini kwa sasa yuko chuoni, ameenda kuongeza elimu ya theolojia, na leo hii wanafanya mtihani na baadaye saa 10 wataingia sehemu ya kufunga chuo. Kwa hiyo hapa nilikuwa na chati naye hapa, akaniambia ninaomba usisahau salamu zangu kwa Saruni na familia yake. Nawapongeza sana.
na anawapenda wote. Lakini zaidi ninaomba nimkaribishe mjilisti wa usharika wa Purana. Najua sasa nikisimama kama mchungaji usharika wa Songa Mbele nisiwape wenyeji, wanaweza baadaye akanipiga. Sasa mimi sitaki kupigwa kwa maneno au kwa chuki. Nikupe nafasi hii sasa kuzungumza kwa niaba ya usharika wa Purana na kwa niaba ya mchungaji. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu, Mungu wetu wa mbinguni ambaye ametupa neema ya siku ya leo. Kwa wale wasionijua, kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Petro Nikodem, nasimamia mitaa miwili katika ushirika huo wa Purana, mtaa wa Loshunyuke na mtaa wa Namelok. Lakini pia ni mratibu mpango fedha na utawala katika ushirika huo wa Purana. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa ushirika wetu wa Purana, Mchungaji Enoch Paulo, kama alivyokwisha kutambulishwa na mchungaji kiongozi wa ushirika wa Songa Mbele, hayupo, yuko masomoni kwa sasa, lakini tunaamini kwamba baadaye mpaka saa 12 jioni atakuja kwa sababu wanafunga leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatoa pongezi nyingi sana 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 kwa Mkristo wetu Malaki kwa kazi kubwa aliyofanya, tunampongeza sana pamoja na familia yake, lakini ni kwa wote ambao wamempa maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi ambao wanafika mahali pazuri, wengine wanapitia migongo ya wengine kwa kushauriwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama mchungaji kiongozi wa usharika alivyosema kwenye mahubiri pale nje, tumefanya kazi hii kwa kumtanguliza Mungu. Bado tunakuomba sana Malaki, ujue kwamba kazi hii njema ulioifanya ulianza pamoja na Mungu. Hakikisha kwamba kazi hii pia itamtukuza Mungu. Na kama mchungaji alivyosema kwamba wafanyakazi wa jengo hili waase pia wajue kwamba tulifungua kwa maombi na kwa neno la Mungu, ili kila kitu kinachofanyika kifanyike kwa utukufu wa Mungu. Barikiwe sana na Mungu atubariki sisi sote. Amen.
Asante sana mjilisti, Mungu akubariki. Ibada bila sadaka sio ibada, labda ni ibada ya miungu. Kwa hiyo naomba kwa nafasi hii
Naomba wamama mnaoingia msimame tu, maana huku nafasi imejaa. Basi mje kwa utaratibu, kama umeambiwa kuna kiti ndio unaweza kaja huko. Lakini kama hamna, tusimame ili tusifuruge ibada.
ibada ili ikamilike, inabidi tutoe sadaka. Amen. Basi tutaimba wimbo wa 440. Wakati huo kuna chombo hapo eh?
Yes, hallelujah.
Mesisi Yesu. Enkutuk ang taa iro amu mairo enda kutuk e Kiswahili.
Ashe oleng ore nagira niyiolou ajo kiata oldonyo media metaa ng'ura endaalo. Asante.
Kaji enkarna nanu Ntoros
Kwa majina yake anaitwa Ndoros Saroni Laizer.
Saruni Laizer. Ashukuru ntae pookin
Anawashukuru wote
paatabautua
mliofika wote.
pookin. Aishukuru papa naleng
Anamshukuru baba yake mzazi sana,
amu ore aasita ele kasi
maana akiwa anafanya kazi hii
naliki
akamwambia
neutu amitiki aasie imbaa nikitaasita nkang'itie.
na hakumzuia katika mapungufu ambayo anahitaji kutoa vitu nyumbani kwa ajili ya kukamilisha kazi hii.
Aishukuru ente noo yieyio,
Anawashukuru pia wakina mama,
aishukuru nkera ainei,
anashukuru watoto wake
tumewashikisha wote
kila ngarakino tenebo
nikindip pookin.
na tukamaliza kwa pamoja.
Aishukuru ntae pookin
Anawashukuru wote
oishirikitia ena sherehe.
walioshiriki katika sherehe hii.
Karibuni pookin.
Karibuni poke. Asante, na ameshamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kesuma imbunga. Basi kwa nafasi hii tena tutaenda kuombea sadaka. Baada ya kuombea sadaka, vitabarikiwa vilivyoandaliwa. Baada ya kubarikiwa, tunafunga na kutoa baraka. Tukiingia sasa kwenye kula zawadi, kila mtu anakuwa huru, si ndio wapendwa eh? Basi naomba nimkaribishe Mwinjilisti Noel katika sehemu hiyo. Karibu.
Naomba tusimame. Ndugu wanapokaa wakiwa kipatana vema na wakipendana, wakiwa kipatana vema na wakipendana, kama umande mzuri unyoshavyo shamba, hivyo hivyo na Mungu wetu abariki ndugu, hivyo hivyo na Mungu wetu abariki ndugu. Upendano hujenga boma Mchunga moja tu, halafu kundi moja na mchunga moja tu. Tutulie tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu unayetupenda sana, ni Mungu unayejishughulisha na maisha yetu kwa nyakati zote, na ndio maana umejishughulisha nasi hata kwa ajili ya majira haya mchana wa leo mahali hapa ya Bwana, tangu tulipoianza ibada hii takatifu ya ufunguzi wa nyumba ya biashara ya mtumishi wako Malaki. Baba mwema, tumekuona kwa namna ya pekee ukituhudumia e Bwana mabwana, tangu tulipolisikia neno lako la uzima limetukumbusha jinsi ambavyo Mfalme, kila tufanyalo kwa neno ama kwa tendo tulifanye kwa jina lako Yesu. Sante Bwana Yesu kwa mengi yaliyoendelea mahali hapa Mfalme, maombi yaliyofanyika katika kila chumba na katika kila eneo na juu ya anga la mahali hapa Bwana na viwanja vya mahali hapa Mfalme wa mbingu na nchi. Naamini ya kwamba neno lako ni mbegu, nayo itamea, itakuwa na kuzaa matunda kupitia biashara ya mtumishi wako Malaki. Sante Mungu wa mbingu na nchi kwa nasaha mbalimbali zilizoachiliwa katika eneo hili. Sante kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa ya kwamba mji wetu wa Mererani hautakufa bali utasonga mbele, e Bwana, maana tumeliketisha neno lako katika madhabahu ya mji wa Mererani, nasi tunaamini mfalme wa mbingu na nchi utaendelea kutuongeza kwa viwango vya ajabu sana, e Bwana, kupitia biashara zetu, kilimo na madini ambayo Mungu wa mbingu na nchi ndiyo ambayo Bwana yanatuweka katika mahali hapa Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nakushukuru sana Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya yote ambayo yametendeka mwanzo na hata tunapoenda kufikia mwisho wa ibada hii. Pekee sana tunakushukuru kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako tumekuja mbele zako kukutolea sadaka kwa dhabihu iliyo hai na takatifu katika madhabahu yako. Baba mwema, sadaka hii ikapiga kelele na kunena mema kwa ajili ya kila mmoja aliyeguswa kutoa sadaka hii, ikafanyika kuwa baraka kwao, ikafanyika kuwa amani kwao, uzima kwao. Walio na magonjwa kupitia sadaka hii Bwana ukaondoe kwenye magonjwa yao, walio kwenye dhiki na taabu na mateso ya kila aina, kupitia sadaka hii ikanene mema Bwana kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana. Na sasa Mungu wa mbingu na nchi, tunakaribia na mwisho wa ibada hii na mambo mengine yataendelea ya tafrija katika mahali hapa. Baba mwema, vimeandaliwa vyakula na vyakunywa, tunaomba kuvitakasa, takasa kwa damu yako ya thamani, ili kila mmoja atakapoenda kuvitumia vyakula na vikunywa vilivyo halali mbele zako, vikawe afya njema, vikatupe neema ya kuendelea kukutumikia vyema. Sante Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na utaendelea kutubariki kwa baraka zote za mwilini na hata zile za rohoni. Tumeomba hayo kwa ajili yake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Bwana
Bariki na mimi
mimi na mimi na mimi na mimi ni bariki na mimi na mimi na mimi na mimi na mimi na mimi ni bariki na
Nibariki na mimi. Ninaomba tutulie, tupokee baraka za Bwana wetu Yesu Kristo, sisi sote tunaomtegemea yeye. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani yake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Kristo na upendo na ushirika wa Roho kana sote.
Amen. Mungu awabariki sana.
Misisi Yesu. Nena supa. Serian nana.
Aing'ua taa nanu olosho le Kenya, neeku ebaiki nimining'ining'o enkutuk ai esidai, kake kanyok ake ninye aitabau naa orkilikuai. Basi aji nanu Aizo Kores, naing'ua olosho le Kenya, naata sinye enkaranyak ele osho le Tanzania nairiamunore. Unaweza simama tu kidogo. Etii ena Jennifer Karaini, enkaranyani kajo iyiololo oshiake, naing'ua king'ua Olosa tenebo. Neetae enkae natii ene naji Paulina Kuresoi, hata yeye natumai mnamfahamu. Kietuo naaduo tenkaraki kiponu aashipa tenebo olchore lai ele olopeny emasho. Kwa kweli mnisamehe tumechelewa amu kelakwa eniking'ua naleng. Lakini kwa sababu niliahidi kufika, nikibau naake ina pekimutie, lakini namshukuru Mungu kwa kufika. Neeku kiyieu nikichangamka kidogo, naona watu wamekula, wameshiba, wamechoka. Enyetu kidogo maing'ung'una matejo enkolong osirua, amu enkolong osirua duo kitii. Kitejo enyetu ematarany aajo enkolong osirua, ematishipata.
Piga kapela, wimbo ya kawaida.
Etejoki enyetu ematarany enkolong osirua
Wapigia kapela.
DJ, niiki enkolong osirua.
matishipata.
Ejito eitu elimu enkarna, kajo kitu ake ening ele papa amu atolimuo nai aaji Aizo Kores.
Aiso Kores.
Aizo Kores.
Aiso Kores.
Eh.
Hey, Aizo. Osinkolio sidai mulingo mumi enkolong enchipai ena. Oloitore enkop osai ninye oishorua metaleng'a entang'o ena olong. Matukusa matarany kikweni mainoyaki gilaki teng'ida. Osirua sidai obore erropili neshipa ormarei neshipa lelatia. Nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Amu osirua sidai obore erropili neshipa ormarei neshipa lelatia. Nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Enkolong osirua ematishipata, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho, peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi toomuain sidan pishipaki jing ele marei matukus kiwosh osinkolio enyorrata kinturrurore wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua. Ejo apa irmaasai elatia ake nainosa nkujit. Maibung'ata kireto kirishata ng'apeta olosho lai. Kimayiani olopeny emasho tang'amu ntawuani orbung'aiko mekintobikoi Enkai ekeper kinchuroyie taai olakira. Kietuo elatia neponu iloreren ilarikok elukunya esirit. Amu osirua sidai obore erropili neshipa ormarei neshipa lelatia. Nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Amu osirua sidai obore erropili neshipa ormarei neshipa lelatia. Nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Enkolong osirua ematishipata, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho, peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi toomuain sidan pishipaki jing ele marei matukus kiwosh osinkolio enyorrata kinturrurore wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua, ematishipata, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho, peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi toomuain sidan pishipaki jing ele marei matukus kiwosh osinkolio enyorrata kinturrurore wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua, enkolong enchipai, enkolong osirua, enkolong naitayewuo enkwenia te pooki.
Enkolong' osirua, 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 enkolong' osirua.
Asante. Asante DJ. Asante DJ. Mpaka nkauni shuko. Hebu kitoa narudi ili tupate nafasi. Amu kijo ng'asar nanu. Kwa hiyo toa zawadi nishuko. Asante.
Jabar Maasai, elatia nainosa maibung'a kireto erishata olosho lai emayiani olopeny olosho enkolong nabuni ormungaiko ekintadoiki Enkai teleko iroyie taai olakira kiyieu elatia neponu loreren ilarikok ilukuny esirit osirua sidai oretokili eshipa ormarei neshipa lelatia.
Asante. Asante DJ. Asante DJ. Mpaka nkauni shuko. Hebu kitoa narudi ili tupate nafasi. Amu kijo ng'asar nanu. Kwa hiyo toa zawadi nishuko. Asante.
Enkolong emasho naitutum olosho neshipakino esipai naitutum enkolong enyorrata kinturrurote
Na wengine wajiandae. Wengine wajiandae. Sofia na Naomi wajiandae.
Enkolong
Makofi. Aya. Irorua taa Masai. Nejia taa entoki natushuko Haya.
Enkai, mbona nji teniata eseriani. Airoroki ntae tenkarna e Yesu. Ore taa siyiok amu orkekun lerkasi duo ele metaa kira ake ong'uan, kintautuo 72,000.
Makofi kwa mama Promon wakiongozwa na mwenyekiti wa UWT kata Naisinyai. Etejo taa kira ong'uan ntaaki 70. Idol ajo iroshi nena noo yeyio. Paa kamaa amu ataanyua ushauri inyi ijoito taa. Asante.
Enkai. Meisisi Enkai. Airoroki ntae tenkarna e Yesu. Nanu taa ng'otonye naetuo siankikiboto ele payian. Naata sinanu embaalo.
Ashe. Enkarruani taa ena naata embaalo. Nataka nayiolo nkarn enyenak amu maana ajo eeta entito enye pee kiyiololo ake.
Meisisi Enkai.
Amina.
Nanu taa sinanu ng'otonye ele murrani, naata enkashe sirua nata lukunya.
Enkare sirua nata lukunya. Ashe.
Misa Enkai.
DJ.
Misa Enkai.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tenira olewa metaa yiok ntasati.
Adolta ajo isula tenewueji. Etejo enyito lewa, meeruata lewa. Ore taa sinanu naa tenkaraki ele sirua lele shore lai naata olashe.
Asante.
Naing'ua olashe oini, olashe laa eneyieu naaji naa nji nepuoi ake aareu.
Asante sana. Asante, asante Pochinene. Etejo taa Pochinene aiwakilisha lewa pookin amu atadua ajo ijo ongezeka ajo tena kerai inyi eeta enidororo, neeku naa aitawuo olashe karibu. Sawa. Basi baada ya hapo nimlete Pendo ajiandae kwa ajili ya wimbo moja kabla sijamaliza. Amina. Naodoi. Ashe taa Lowassa. Ekitamayiana Enkai. Amina. Karibu. Sie, hebu weka maneno vizuri. Paiya alo. Sawa.
DJ, DJ. Yesu Yesu.
Amina.
Atejo taaduo paitereu airo, najoki ashe ele alashe lai tenkaraki naishoo enkanyit, aewuo aaku mgeni rasmi tenkaraki ena mayian natamayiana Enkai. Meisisi oleng Olaitoriani.
Amina.
Ore naa sinanu eton eitu alimu entoki naishorita naatiaka naaji oltung'ani oji Mauna aisho ele payian embaalo.
Makofi kwa ajili ya Mauna.
Ore naa sinanu ira mgeni rasmi nalo aisho enkanyit.
Asante sana. Makofi kwa mgeni rasmi. Asante katibu mwenezi.
Enkolong enchipai ena oloitore enkop osai ninye oishorua metaleng'a endama ena olong. Matukusa emarara nkigueni mainoyaki igilaki teng'ida. Osirua sidai obore erropili eshipa ormarei neshipa lelatia nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Amu osirua sidai obore erropili eshipa ormarei neshipa lelatia nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Enkolong osirua emaatishipata, enkolong osirua, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho peyie eshipakino enchipai naitutumo nkomomi toomuain sidan pishipaki jing ele marei matukus kiwosh osinkolio enyorrata kinturrurore wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua. Ejo apa irmaasai elatia ake nainosa monyit maibung'ata kireto erishata ong'apeta olosho lai kimayiani olopeny emasho tang'amu ntawuani orbung'aiko mekintobikoi Enkai ekeper kinchuroyie taai olakira kietuo elatia neponu iloreren ilarikok elukunya esirit. Amu osirua sidai obore erropili eshipa ormarei neshipa lelatia nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Amu osirua sidai obore erropili eshipa ormarei neshipa lelatia nebolo keper nepuku mayianat neshau enkamulla namayiana. Enkolong osirua emaatishipata, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho peyie eshipakino enchipai naitutumo nkomomi toomuain sidan pishipaki jing ele marei matukus kiwosh osinkolio enyorrata kinturrurore wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua, emaatishipata, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho peyie eshipakino enchipai naitutumo nkomomi toomuain sidan pishipaki jing ele marei matukus kiwosh osinkolio enyorrata kinturrurore wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua, enkolong enchipai, enkolong osirua, enkolong naitayeu enkwenia te pooki otabawua, enkolong naitinyiku mayianat, enkolong osirua, enkolong osirua ena, enkolong osirua, enkolong osirua, enkolong osirua.
Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.